We ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, walitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana, unaleta ujambazi kibona.
Mapenzi ya kulialia, haya mapenzi ya kuchiti na kuchiti wishiriki.
Wewe Kibona. Hivyo kwa nini upende kuvaa chupi? Eh? Kila siku nakwambiaje kuhusu bila kuvaa chupi? Eh? Yaani ndani unaifanya kama nyumba yako, yani unajitanua hivyo, yani ulivyo, yani unakaa kama ulivyo. Hivi mtu una akili wewe? Umevaa kikanga tu yani.
Wifi, sasa mimi nitoke nje nivae chupi, ndani nivae chupi na hili joto jamani la hapa da.
Eh?
Joto hivi mwisho nipate mafangasi mimi.
Kwa hiyo kama bahati mbaya umevaa kikanga chepesi, kakako yupo hapa. Hiyo kanga inadondoka inakuwaje? Eh? Au unapenda tu kakako aone utupu wako kwako, I don't care, si ndivyo?
Lakini wifi, mimi nimefundwa sitaki kuvaa nguo nikiwa ndani. Ndio nilivyofundwa kikwetu. Wewe wifi hapo hujafundwa ndio maana. Una
Hivyo unanichukua.
Maria, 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 Maria.
Nani achie bwana?
Maria, Maria, nisikilize kitu kimoja. Mara ngapi nagombana na wewe kuhusu swala la Kibona? Eh?
Kwa hiyo mdogo wako anavyoshinda bila chupi kwako kawaida, si ndivyo? Unataka siku kanga ianguke mbele yako uone utupu wake ndio utafurahi? Eh? Utafurahia na kuuliza?
Anachokifanya sio sahihi, lakini sasa nielekeze kwa wewe, njoo msogee hapa. Ni kitu gani ulichokifanya mpaka nani wifi yako anaanza kuchukia? Eh?
ananiambia sijavaa chupi lakini mimi nimefundwa sitaki kuvaa chupi nikiwa ndani.
Utaki umefundwa, umeolewa hapo ulipo?
Alafu kuna joto kaka.
Hapo umeolewa?
Joto kaka.
Joto ndio kufanya usivae chupi. Kwa hiyo sisi ambao tunavaa chupi hatusikii joto, si ndio? Hao tunaovaa boxer hatusikii joto. Eh? Kwa nini tunavaa? Hayo mambo ya kufundwa siyataki ndani kwangu. Kwa nini uvai chupi? Kijinga kijinga. Lakini Maria, nishakwambia mara kadhaa acha kugombana na Kibona. Kaa naye chini, mwelekeze jinsi unavyotaka, ila sio kugombana naye. Huyu bado ni mtoto. Mweke chini, mwelekeze. Kibona, sitaki ufanye hiki, ufanye hiki, fanya hiki. Sharti mpe masharti ambayo unataka wewe, ila sio kugombana naye. Eh? Watu huko wako nje wanasikia kelele huko ndani. Sasa wewe ishakuwa kama ulingo wa ngumi sasa. Niwekee ngumi uanze kupigana. Kila siku nimechoka kuelekeza Maria, kila siku. Iwe weekend nataka kutulia ugomvi. Nirudi nyumbani usiku nataka kutulia ugomvi. Eh? Hebu muangalie kama mdogo wako. Muelekeze jinsi unavyotaka Maria.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi yani namuonea?
Muelekeze.
Yaani yeye ndio yuko perfect, si ndivyo?
Kitu ambacho sitaki Maria ni ugomvi wa kila siku.
Ugomvi gani sasa nafanyaje mimi namwelekeza ndugu yako ananiambia mimi sijafunzwa, unataka nifanyaje? Nimlambe miguu au? Nimlambe? Sema kama nataka nimlambe ili abadilike.
Iko hivi mke wangu. Najaribu kuwarekebisha. Sio ugomvi wa kila siku, mimi nachoka. Sasa unategemea mimi napenda ugomvi? Ningekuwa nagombana naye mara kadhaa, kama angekuwa napenda hizo tabia singekuwa namsupport. Lakini nagombana na wewe, nagombana na yeye, mradi mkae kwenye mstari. Sio kwamba mimi napenda mgombane, eh? Muelekeze. Kumpiga sio kumfundisha. Kumpiga makofi kila siku sio kumfundisha. Kupiga sio kufundisha. Muite Kibona, muweke chini, mkalishe chini. Mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi, ila sio kupigana. Eh? Na wewe sogea hapa. Muombe msamaha mara moja.
Samahani.
Eh?
Samahani.
Ndio unasemaje? Sema samahani dada au samahani wifi.
Samahani.
Msikie akiomba msamaha. Kibona, hivi kwa nini unaniletea balaa? Hmm? Kibona, mimi mwenyewe nilifikia tu nimekuchoka kwa matendo yako. Kila siku naongea na wewe na kufundisha mpaka nimechoka. Imefikia hatua mpaka mke wangu anahisi kama natembea na wewe kwa sababu kila siku nakutetea. Kila siku nakutetea na kuweka kwenye mstari kila siku. Linazaa hili na kutetea, unazalisha hili na kutetea. Sitafikia hatua nitachoka. Eh? Hivi unategemea mimi unanitengenezea mazingira gani kwa mke wangu? Eh? Kibona, nachoka nakwambia. Nachoka, nimechoka, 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 nimechoka. Hebu badilika, nishakwambia msikilize Maria nataka nini, fuata sheria zake. Naelewa? Sipendi tugombane mdogo wangu, sawa?
Maria vumilia, hayo ni maisha, ndoa tu yatapita, usikae kujutia, Kibona ni utoto tu yatakwisha.
Usichukie. Fuata sheria ambazo nakwambia wifi yako, sawa?
Muombe Mungu akuepushe mitihani.
Haya jamani, kuanzia leo asitoke mtu yoyote bila kuniambia mnaenda wapi. Na kama unaenda kukutana na mwanaume, uniambie kabisa huyo mwanaume anaenda kukupa bei gani. Isije kutokea kama ya Suzi. Amepotea mpaka leo hatujui wapi alipo. Nadhani mmenielewa.
Ule naye kampenda mumajirani, vurugu tu kutwa kulogana mtaani.
Jazi mezama tujue kutokoni nani. Oh, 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 maisha. Mbona sisi hatulali?
Jana kuna sehemu nimeenda. Kuna huyo jamaa nimekutana naye. Kanikamia. Bado kidogo niachie hela. Hasa mtu mwenyewe mbeba zege. Kwa beba zege tukikutana nao hela zao zinaenda kwa uhalali.
Ah, unanifurahisha kweli. Yaani ninavyokuambia hivi, yote kwa yote hawawezi kushindana na walipotoka. Yaani huyo ulokutana naye, ningekutana naye mimi. Ai, tungekiwasha. Yaani ninavyokuambia vuta ni kuvuti. Hamna mfagilie nani.
Na nyie naye msukage, mnapata hela lakini kusuka
Unasemaje wewe? Tena wewe ndio ufunge mdomo wako. Hapa bosi ameongea na wewe hilo swala unalo. Unatoroka bila bosi kujua, ningekuchoma. Kuacha mdomo wako. Shamba nini?
Na kikao tumeweka kwa sababu yako. Wewe na kondomu chako nani?
Muone kwanza na pua lake.
Wewe naye usukage nywele tano kila siku, mwanamke mzima.
Wewe samahani we. Wewe unaenda huko jana, mbona leo hujasuka?
Umeona mimi najua za kusuka hapa au?
Achana na mimi, fuata mambo yako.
Hebu mniache, msinipigie kelele, mimi nimechoka. Niache.
Dada, muda wote nimekuja hapa unihudumie, nimesema muda unahudumia tu wengine lakini unaniacha mimi hapa hivi.
Sasa dadangu, muda wote hapa watu walikuwa wananipa hela zao na mpaka wanaondoka, wewe ulikuwa hapo hapo. Hukunipa hela yako nikuhudumie. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui shida yako nini.
Kwa hiyo dada, umesahau nilivyofika tu hivi nimekupa hela ukaweka kwenye drawer.
Mimi umenipatia hela. Dada, tusifanyane machizi. Mkaka alokuja hapa kanipa hela yake mkononi, na huyu ndo mara ya mwisho mimi kushika hela yake, na nikaweka humu kwenye nini hapa, kwenye kikopo. Wewe hukunipa hela yako yoyote. Mimi sio chizi dadangu, tuwe tuheshimiane.
Nimekupa 1000, nilikuwa nataka mayai matatu. Muda wote umeniganisha, nimekaa tu hapa nimesimama.
Dada, tuheshimiane. Hii biashara, sijui unanielewa. Alafu mimi yani mimi sio muwazi kusema kuna muda akili zinaama, yani yang hang, koma. Hujanipa hela yoyote, tuheshimiane. Hii biashara, sio unaona duka limejaa, unatoka wewe kama unataka msaada sema, mdogo wangu nisaidie hata kimchele robo. Sio unakuja hapa kwata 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 umenipa hela saa ngapi? Koma, tuheshimiane.
Kama hauwezi kunihudumia, naomba shilingi 1000 kanunue kwenye duka lingine. Sio kupoteza poteza na muda hapa.
Hela gani?
La sivyo utaniona mimi mbaya.
Hela gani? Wewe mama umetumwa, koma. We vipi? Tuheshimiane kabisa, mimi sio mpumbavu. Hii ni biashara yangu. Mpaka umeona mzigo wote upo hivi ni kwa nguvu zangu mwenyewe. Kwa hiyo kutaka kunifilisi, yani mtaani kote unaonekana kama sina maana, koma. Nakupa dakika hizo tatu. Hizo tatu. Naomba uondoke dukani kwangu.
Sikia nikwambie. Sitaki ugomvi na wewe dada. Jishikilie. Sikujui, unijui. Naomba 1000 yangu niondoke. La sivyo nitakukomesha.
Kaona nitisha.
He. Sio kama nakutisha, hiyo ni really, yani nakwambia ukweli. Nitakufanya kitu ambacho utakuja kujuta katika maisha yako yote.
Mimi simwogopi mtu yoyote alokuwa chini ya jua. Upo hapo, unitishi kwa lolote. Habari ndio hiyo. Naomba
Nitakukomesha. Nitakufanya kitu ambacho utakuja kujuta katika maisha yako. Wewe endelea na hiyo jeuri jeuri zako. Hiyo kunipandisha kunishusha ndio utajua utakuta kule kaburi.
hey!
Endelea.
Hapo hapo kwenye hilo kaburi unaosema. Mimi simwogopi mtu yoyote chini ya ile jua. Si unaelewa? Chini ya jua simwogopi mtu yoyote. Koka kwa kutulia.
Sawa.
Upo, naomba ondoka.
Sawa, endelea kunitishia mimi.
Dada,
Lakini utakoma, utajuta.
tuone.
Nimemaliza.
Watu wengine kama wanga. Wewe unajua madukani kwa watu tu hapo.
Karibu. Habari yako?
Mbona wa moto hivyo?
Mimi ni mzima, kwani nimekufa mpaka niwe baridi?
Okay.
Karibu.
Asante, shakaribia.
Dadangu, hii kazi umeanza lini?
We kaka, hiyo sio kazi yako. Unanielewa?
Kazi yako wewe. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kufurahisha na sio kuniuliza iko unachoniuliza. Alafu sasa pesa yangu ni 200,000 ninayohitaji kwa ajili ya kazi yako nitakayokufanyia. Haitapungua hata 100.
Inaonekana unajiamini sana.
Of course lazima nijiamini kwa sababu hii ni kazi yangu.
Yaani mimi ningekuwa wewe ningekuogopa kwa sababu upo kwenye himaya yangu, lakini unajiamini sana.
We baba, msubiri. Umeniita nije hapa kukustarehesha au umeniita hapa kuja kunitisha? Alafu sikiza nikwambie kitu. Malaya yoyote yule ni lazima ajiamini. Alafu naweza nikafanya kazi yangu popote pale pasipo kuogopa mtu, pasipo kuogopa kitu chochote. Iwe Marekani, iwe Ulaya au sehemu yoyote ile unayojua wewe.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Lakini muogope sana mtu simfahamu.
Hivi wewe, hebu kwanza nivue begi maana naona kama linanibana. Hebu nikuulize, unavyoniangalia unaniangaliaje? Kiuoga woga? Hebu nitazame kwanza, kuanzia juu ya utosi wangu mpaka chini ya unyayo wangu.
Wakuu, nimemleta huyu mwanamke, mumtumie mnavyotaka nyinyi na mumnyonye damu yake, lakini msimuue. Maana vijana wangu mahali walipomchukua kuna watu wamewaona. Anafaa kwa matumizi, ana vigezo vyote, na matumaini mtaniongezea nguvu. Pole. Pole sana. Pole binti.
Kimenikuta nini?
Ulikuwa unalalamika na kizunguzungu. Unaelewa eh? Ulitaka kudondoka chini nikakuwahi, nikakuleta hapa kitandani.
Alafu mbona nasikia maumivu sana kwenye mwili wangu?
Pole. Basi naomba tusifanye chochote kile, lakini nitakulipa hela, sawa eh? Siku utajisikia afadhali utanipigia simu. Namba yangu si unayo? Uende nyumbani, sawa? Taratibu. Shika hizi.
Taratibu.
Mwizi, msaada! Nisaidieni mwizi! Nisaidieni jamani, msaada! Jamani, msaada, mwizi!
Subiria kwanza. Baba, umeona mzigo?
Tulia babu.
Subiria kwa mbona kwanza una mapepe afu mzigo wenyewe?
Humo kuna mali babu, unajua.
Tulia kwanza, tulia basi. Mali si ndio tumezipata, mbona kwa mkali sasa?
Weka hadharani mambo.
Tulia, tulia kwanza.
Weka hadharani babu.
Tulia basi, mzigo si ndio umepatikana?
Ngoja basi mdogo wangu.
Tumefanya kazi kubwa huko, tuanze kupiga tena visu hapa.
Mtandio huu hapo, mfuko huu hapo. Haya mazingira yapo, tambo ile hapo nafanyaje sasa?
Haya, mbala ili hapa. Mbala yenyewe.
Ipo hadharani hilo hapo.
Mbala
Mali yenyewe hiyo. Aha.
madusko ndo haya. Tumeonekana na hela za mbuzi. Hivi kweli mwanangu mbilingelie kweli ndio kweli ndio hizi ndio habari gani sasa hii?
Oa, changamsha mambo mjomba.
Shilingi ngapi hii?
Muda sio mali, hachezi kamali hapa.
Hii si hela ya supu hii.
Oa, changamsha mada.
Ukiingia ubandani si imeisha hii. Ah, shika hii.
Due.
Mimi la kwangu buku hii.
Uno hiyo hapo hiyo hapo. Chekecha mjomba faster.
Hii si 2000 au shilingi ngapi?
Oa, teni mjomba ili hapo 2000 wapi tuliza.
Basi baridi basi weka hapo.
Azuia hizo hapo mbili hapo tuelewane.
Ah, shika. Sasa wewe blaza vipi mbona kama hivi?
Ah, tambo ile hapa shilingi ngapi napata hapa?
Ile.
Achana mambo ya hela wewe mdogo wangu, mimi mtu mzima.
Unaona sasa sikia, umeona imebaki hapa.
Uno hiyo hapo hiyo. Ah, maseke mimi nazuia na hii mimi nazuia.
Sasa sikia, subiria kwanza, subiria kwanza. Wewe simu si unayo hiyo? Kwani una mapepe gani?
Ah, kwa hiyo mdogo wangu nawaza au sio?
Sasa sikiliza kwanza, subiria kwanza. Hii si 10,000. Tuondoke dukani, tuondoke sawa.
Nazuia na tambo ile hapa tuishi nalo bwana.
Hebu tulieni hapa hapa. Sikilizeni vijana. Mchezo wote mliofanya wote nimeuona. Sasa kikubwa zaidi, yule binti arudishiwe vitu vyake. Ama sivyo nitawaadhibu vibaya sana kwa kofia yangu hii. Tulia.
Tuliza mzee.
Alafu kwa nini vijana bado vijana kabisa shupavu mnafanya mambo mabaya? Mnaibia watu nini sasa? Kama huyu mama maskini ya Mungu, mnamuibia alafu mmepata kitu gani? Tafuteni kazi za kufanya. Acheni mambo yenu ya kipuuzi hayo. Yataharibia maisha yenu na pia heshima zenu zitavunjika. Pumbavu nyinyi. Yaani mtu atakayeondoka nitampa adhabu ya maisha.
Wewe mzee. Oa, kofia inawaka moto mzee ana maajabu huyo. Kofia inawaka moto mzee, oa tuondoke mjomba. Azuia mzee wangu.
Babu. Sasa nisikilize. Sio wachawi tu kwamba wataondoka katika huu mji, mpaka vibaka na wezi wote nitawasafisha mimi hapa. Shwaini hapa. Wei! Naibia mpaka wasichana bana. Kwa nini hamfanyi kazi mkapata hela? Na bahati yenu leo nikiwaadhibu nyinyi, yani mngejuta kuzaliwa na mama zenu nyinyi.
Haiko sawa, isiyo sawa, kibona kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, kibona oh kibona. Awe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, walitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana. Unaleta ujambazi kibona, nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Vumilia Brighton, uenda utoto ndo na Sumbua vumilia, labda bado hajakuwa kibona. Haiko sawa, isiyo sawa, kibona, kibona, tabia mbaya, haiko sawa, isiyo sawa.